Yenyewe malizi tu.
Mbona hapa pako shagara bagara leo?
Ah, yani ndo maana mimi hapa nitaka nimalize kwanza kazi zangu ndo niende, maana ukiwaacha hapo hamna hata kinachofanyika.
Kabisa.
Maana ndio zako.
Mke wangu mzuri wewe. Chai tamu.
Ndio jitahidi sasa umalize, unachelewa.
Sawa.
Haya, hapa sawa, pendeza.
Asante sana mke
Bye.
wangu. Thank you.
Simu umechukua?
Asante sana.
Haya, bye.
Siku njema.
Haya, na wewe pia kazi njema.
Asante sana.
Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu. Okay, siku njema.
Jax Felix Fever.
Shalaiza. Shalaiza.
Naam. Vipi?
Safi na wewe.
Poa.
Kashaondoka.
Kaondoka?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi siwezi kufanya chochote.
Wewe usinitanie ujue. Sasa hivi huyu ndo muda wetu. Na mimi sina muda mrefu natakiwa niende kazini. Kwa angalau japo hivi. Twende basi. Nimekumiss unajua.
Ndio maana hujui kama dada yupo.
Yaani nimeshasahau kabisa. Dada.
Be.
Vipi? Sasa sikia. Kuna sehemu nataka nikuagize. Nataka kunichukulia maziwa Mbezi kwenye kidumu cha lita 5.
Lakini hapo si kuna ng'ombe.
Ng'ombe wapo ndio, lakini maziwa yao wanaweka maji. Ndio maana tunaona hata chai tukinywa hapa nyepesi. Kwa hiyo ndio maana nimekuagiza Mbezi. Sasa hivi yani hapa ninapozungumza. Kwa kachukue dumu, hela iko pale kwenye kabati, kachukua. Faster. Dada bado?
Nakuja dada.
Ah. Hela chukua hapo nimekwambia kwenye kabati. Hakikisha unafika Mbezi. Maziwa huku nayajua, nimeshakwambia.
Aya dada.
Shalaiza. Shalaiza.
Fever.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na ingia mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani Baba huyu mama, Malaya Sugu, nani malaya sugu? Yule kijana huyu msichana, Malaya Sugu, nani malaya sugu? Nani na nani malaya sugu, nani malaya wanachambua.
Yaani kutembea kote nisipate hata maziwa. Yaani mtu ananing'ang'aniza mimi kwenda kuchukua maziwa kule wakati kuna ng'ombe hapo, kuna maziwa. Kule najua kabisa wanawekaga oda usiku.
Pole sana.
Asante. Bado yupo ndani?
Kashaondoka.
Nimechoka bana, nimetembea tu. Shaiza.
Unataka nini tena?
Afadhali wameondoka. Ni muda wangu sasa kujivinjari mimi na wewe.
Unamaanisha nini?
Kwani hujui namaanisha nini? Tupo hapa mimi na wewe tu. Nataka nikuonyeshe mahaba. Wakiwepo mimi nakuwa kama mfanyakazi, lakini wakiondoka mimi nakuwa malkia. Unajua jana sijaelewa,
Huwezi kuelewa. Sababu maisha yetu tunayoishi hapa ni kama digidigi. Simba akitokea tu lazima tukimbie. Sio utaelewaje?
lakini sasa hivi tupo mimi na wewe tu hapa.
Lakini mimi siwezi, nimechoka sana.
Usiniambie kama umechoka. Mimi sitaki kusikia kama umechoka. Umechoka nini sasa?
Nimechoka.
Umechoka nini?
Nimechoka.
Mimi hiyo sitaki kusikia.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na nya mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule.
Unajua mimi nakupenda sana. Nikiwa na wewe na enjoy sana. Na nitakuwa nafanya hivyo hivyo kila siku. Akiondoka tu nakupigia simu kuja. Au nitakupangia chumba kwa jirani. Uwe karibu yangu.
Nakupenda pia. Nakupenda pia. Usijali kuhusu hilo. Kuhusu kufurahisha. Huo ni wajibu wangu.
Jaxflix TV.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na nya mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani Malaya Sugu, nani malaya sugu? Yule baba huyu mama, malaya sugu, nani malaya sugu? Yule kijana huyu msichana, malaya sugu, nani malaya sugu? Nani na nani malaya sugu, nani malaya sugu? Wanachambuana kakaranga, shakuwa mada kesi navyopeleka na resi, uaminifu zero kwenye hilo jambo, mmoja kitoka na nya mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani malaya sugu, nani malaya sugu? Malaya sugu, nani malaya sugu? Malaya sugu, nani malaya sugu? Malaya sugu, nani malaya sugu?
Vipi?
Poa.
Uko wapi? Uko wapi?
Nilikuwa nimelala.
Sawa. Na mwenzio kwa?
Kalala.
Ina maana nyie mnalala tu. Eh? Sasa sikia. Leo kuna kitu kizuri cha kuongea nawe. Mara zote nimekuwa nikikwambia hisia zangu juu yako, lakini hunielewi kabisa. Mbona unaogopa? Nini?
Shaiza yupo. Unataka kuniletea matatizo?
Yuko wapi?
Sijui chumbani kwake atakuwa amelala. Lakini yupo.
Shalaiza. Shalaiza. Vipi?
Sawa.
Yaani humu ndani mnalala tu. Mna enjoy maisha. Hamna kazi ya kufanya kabisa. Eh? Hamoni cha kufanya hapa ni kulala tu. Mtoto wa kiume usipende kulala, utalaliwa wewe. Yaani mnalala tu. Hamna kazi ya kufanya hata hapo nje unaweza kujishughulisha. Okay, sawa. Simu yangu imepata matatizo. Kwanza kabisa protector inasumbua, haitouch vizuri, halafu mic sisikii vizuri. Wabadilishie mic. Kama sio hii wao wanajua. Kama ni hii mimi ninavyosikia, yani mimi ndio nasikia mwingurumo. Sawa? Yule yule ananisikia lakini mimi sisikii. Anibadilishie hiyo. Sawa? Haya. Hii hapa password. Password ya nje unaifahamu. Password number ni hapa, pesa sina cash. Utatoa pesa shilingi 30,000. Utatengeneza na nauli yako. Sawa?
Sasa ndio tatizo kwenda Kariakoo kweli?
Kumbe
Si Mbezi tu hapo watengeneza vizuri.
Mbezi unataka ukaweke glass protector za Azizi Kikonyo eh? Eh? Nimekwambia nenda Kariakoo, China Plaza. Ulizia kwa Baraka Obama. Sawa? Obama Accessories. Pale wana duka lao, wana vifaa vyote vya glass protector nini wanatengeneza. Wale ndio na mabingwa na wakubali. Na hata simu nimechukua pale. Sitaki vitu fake fake mtaani. Sawa?
Sawa, nitaenda.
Sio utaenda na shida nayo sasa hivi na majukumu. Sawa? Na nyie nao. Hapa kuna kazi nyingi za kufanya. Wewe unawezaje kulala saizi mchana? Mbona mnakuwa wajinga wajinga bwana? Mpaka tuelekezane kama watoto bwana. Kazi zifanyike. Ukija hapo nakuta kabisa kwamba kuna watu. Sio mambo yanakuwa kijinga kijinga. Jinga. We. Hem njoo. Mimi simu yangu sio mbovu. Na wala haina tatizo lolote. Nimefanya hivi kwa sababu nilitaka nafasi kuongea na wewe.
Sasa kwa nini umemsumbua kwenda Kariakoo?
Kwa hiyo naona nimemsumbua.
Huoni kama unamtesa?
Yeye ndio naona mimi namtesa. Ila hisia zangu huoni kama mimi zinanitesa. Huoni kama moyo wangu unateseka. Sikiliza. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwanamke ambaye nimeshakueleza una vigezo vyote. Wewe sio kubaki kuwa house girl unaangalia angalia tiles za nyumba ndani. Mwanamke ambaye unatakiwa kukaa sehemu na ofisi yako. Eh? Sasa wewe utabaki hivi mpaka lini? Wewe huwezi kubadilika, watu kukubadilisha ni sisi. Ila sasa tabia yako kuendelea kunikataa mimi ni sawa sawa na kukataa kwenda BOT. Utakufa maskini. Tajiri hanuniwi. Sasa sikia. Yote tisa. Nilishindwa kujua, nimekuja kama jaribio tu, nimekuchukulia vizawadi kidogo.
Yes. Hiki kwa mwili wako na jinsi ulivyo. Ukivaa hiki watakutambua. Sasa hii sio ya kuweka. Nataka ujipime nione. Nione jinsi unavyokuwa sex kisha weka vitu vyako. Eh? Jipime. Sasa wapi tena?
Sinaenda kujaribu chumbani.
Hii ndio tatizo kuwa na wanawake wa kutoka huko. Unaniogopa mimi nini? Utaniogopa mpaka lini? Nimeshakwambia kwanza nataka nikubadilishie kila kitu. Nitakuwa nakulipa mshahara hata kama umebaki nyumbani. Nitakupa 300,000 kila mwisho wa mwezi ili ubadilike. Hii sio ngozi yako wewe.
Ni kweli?
Namaanisha na kila chochote utakachokitaka mimi nitakufanyia. Wewe mwanamke mzuri, wasiwasi wako nini? Halafu badilisha hapo nione. Sawa.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na nya mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani Malaya Sugu
Masozi,
Babe, mpenzi.
nimekuita hapa ili kukuaminisha kile ambacho huwa nakuongea kila siku. To be honest, nafurahishwa sana na uwepo wako katika maisha yangu. Bado natambua ni elimu kiasi gani ulionayo na uelewa kiasi gani ulionao juu ya utawala. Na kwa kujua hilo, nimeona kabisa wewe ndio utakayenifaa kuweza kusimamia vitu vyangu. Tukiachana na swala la mimi na wewe kuwa wapenzi, nataka uwe mkurugenzi wa kampuni yangu. This is Hua Driving School. We have a lot of students. Watu wengi wanatuamini, viongozi wengi wanatuamini. Tumefanya mambo mengi sana kwa miaka iliyopita. Kama mnavyoona, tuna viongozi wengi ambao tayari wamefika kwenye bodi zetu. Tuna trafiki wengi ambao wanaamini wanafunzi kutoka kwetu. Kwa ni kampuni ambayo ina mategemeo makubwa. So what you have to do? We have to improve from this. Ndio maana nimekuamini wewe. Nimeona qualification zako, nimeona ujuzi wako na namna jinsi gani wewe ambavyo na uelewa mkubwa. Nina imani unaweza kuisogeza kampuni mbele. Are you ready for that?
Yes baby, why not?
Were you ready for this?
Ondoa shaka katika hilo. Nitatofautisha muda wa mapenzi na kazi. Nadhani huna wasiwasi katika hilo. Unanielewa?
Naomba tusogee mbele, tufanye vitu vya msingi. Sawa? Hua Driving School, we have a 7 car ambazo zinatumika kwenye kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajifunza kuendesha magari barabarani. I mean, wanakuwa field. Lengo letu ni kukua, lengo letu ni kushirikiana kufanya vitu vikubwa. Tuko pamoja? Heshima na nidhamu ndicho kitu kinachotakiwa kwenye ofisi zetu. Vingine unaelewa ustadi wa kazi. Sawa? Karibu ofisini kwangu.
Yaani kwanza nishukuru sana mpenzi wangu kwa hilo. Asante kwa kuniamini na kitu ambacho sijawahi kukitegemea katika maisha yangu kama utanipa ukubwa kiasi hicho. Leo hii naweza, yani hii huwa ninachoweza kukuaminisha itakuwa katika branch tofauti tofauti. Tutaenda kuwa na matawi mbalimbali. Na kuahidi nitafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. You are welcome. Love you baby.
Welcome.
shakuwa mada kesi navyopeleka na resi, uaminifu zero kwenye hilo jambo, mmoja kitoka na nya Mwingine mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani mara ya sugu, nani mara ya sugu, mara ya sugu, nani mara ya sugu, mara ya sugu, nani mara ya sugu, mara ya sugu, nani mara ya sugu.
Wow. Ya baridi.
Sana.
Eh?
Sana.
Unajua wewe ndio unanifurahishaga sana na wewe ndio umesababisha mimi nipapende hapa Level City.
Jamani. Kweli.
Kabisa. Unajua kuna watu wengine akisha kuhudumia anaondoka zake. Anakuwa busy na mambo yake, mwingine anakuwa anakuhudumia huko na nyodo nini. Mimi sipendi mambo yale.
Mteja ni mfalme kwetu sisi.
Kabisa. Na hii ni ofisi kama ofisi zingine, lazima yes, ukae na wateja wako angalau muongee mawili matatu.
Mnyenyekee mteja.
Haya mwenzetu vipi? Wewe. We dada. Hauna matatizo gani?
Najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya, unatapika. Unachojisikia vibaya ni? Hem, sogea huko. Hem, kachukue viatu vyako twende. Yaani unatapika. Fanya haraka, changamka, changamka, nataka niondoke zangu kazini. Changamka basi dada jamani, au ndo umezidiwa tuite boda? Naomba twende. Fanya haraka. Hebu twende basi na wewe changamka, jikaze.
Sasa nitakuwa sijatenda haki kabisa kama sitosema chochote kwako. Maana nitakuwa nakukosea kwenye heshima yako kama mwanamke. Unajua ni mwanamke mzuri sana.
Asante.
Eh?
Asante, nashukuru.
Maana hata huyu meneja hapa anajitahidi kutafuta warembo wazuri kabisa. Eh?
Wewe mwenyewe unamuonaje kwanza?
Yuko vizuri, yuko vizuri. Sasa kitu kimoja. Nitaka nijue siku ambayo utakuwa off. Nataka nikutoe out kidogo.
Jumatano.
Jumatano? Wewe, sio Jumatano ya majivu.
Kweli.
Sawa, nitataka tutoke out. Walau tuongee mawili matatu mimi na wewe huko, tubadilishane mawazo. Unajua ukiwa unakaa tu hapa huwezi kupata mawazo mengine endelevu, si ndio? Eh. Mke wangu. Naam mke wangu. Safi, habari yako? Ehe. Umevurugwa na nini mke wangu? Unasemaje? Yaani huyo mdada wa kazi ni mjamzito. Ah! Sasa atakuwa ametoa wapi pale anashinda mwenyewe yule mtoto pale nyumbani? Ah, say. Kwa hiyo ulivyomuuliza amekwambiaje? Ya, nimeshafika na hapa niko ofisini, kazi ni nyingi sana mke wangu, zimenibana. Kwa hiyo jioni amesema atakwambia. Sawa. Basi nitawahi kuja mke wangu. Haya, haya.
Nini tena?
Yaani kuna binti amekuja pale nyumbani kwangu, anafanya kazi za ndani. Wiki mbili tu tayari ni mjamzito.
Kaja nayo hiyo.
Eh? Hiyo mimba sasa kama kuja nayo kweli?
Kaja nayo.
Hiyo eh? Eh? Ah!
Hapo cha msingi kwao arudi.
Mabinti wa siku hizi wamechangamka hawa.
Mume wangu, kama nilivyokuambia kwenye simu, huyu bidada hapo unavyomuona ameshalibebelea la kulibebelea. Na nimejaribu kweli kumuuliza kwamba huo mzigo ni wa nani, lakini hataki kuniambia. Sasa sijui labda wewe baba yake atakujibu.
Haya ni matumizi mabaya ya muda. Tuna vitu vingi vya kufanya. Sio kukaa na kufikiria wewe. Wewe unajua mimba umetoa wapi? Wewe ni mtoto mdogo.
Eti binti, kwani wewe ni mtoto mdogo? Au wewe hujui nini ulichokifanya? Eh? Mbona unataka kutupotezea muda? Wewe si useme tu huo mzigo ni wa nani? Unaona? Yaani kimya tu muda wote. Yaani kila unachomuuliza yeye ni kimya. Sasa hata sijui nifanye nini.
Labda unamuuliza kwa ukali. Jaribu kuzungumza naye kwa uwe humble ili uweze kukueleza.
Sasa mume wangu hapa mimi nimetumia ukali gani? Mbona naongea naye tu kistaarabu? Eti binti, kwani wewe ni mtoto mdogo? Eh? Kila saa nifanye tu kazi ya kukuuliza uliza kila saa. Wewe ni mtoto mdogo. Si unajua mwenyewe ulichokifanya? Tunaomba utuambie hiyo mimba ni ya nani? Usituchoshe. Unanielewa vizuri? Kama unataka kusema kachukua vitu vyako uondoke. Eti binti.
Sasa mbona unapotezeana muda? Si useme mimba umetoa wapi mpaka upigwe makofi? Wewe unashindwa kujua nani aliyekupa mimba au ume download? Eh? Mbona uko mpumbavu mtu mzima kama wewe? Tayari bodaboda washafanya mambo yao. Sio bure. Wewe ukishaona mtu kainama inama tu kama kondoo, ujue tayari.
Hebu tuambie bwana, hiyo mimba ni ya nani? Kwani wewe ni mtoto mdogo jamani, mbona unatupotezea muda wewe?
Mimba
Sema sasa mia, una ngata ngata midomo tu.
Yaani anatia hasira huyu.
Mjinga sana huyu eh?
Mimba ya nani dada, siongee. Sema basi jamani, kwani wewe mbona hivyo? Dada, huo mzigo ni wa nani? Usitupotezee muda.
ya shemeji.
We?
Ashulala.
Shemeji yako gani?
Shemeji yupi? Shemeji yupi?
Wewe. Wewe vipi, mbona una wasiwasi?
Mimi najiuliza shemeji gani tumnyanyue sasa hivi tumpeleke kwa huyo shemeji.
Nyinyi isije ikawa kuna mchezo mnanichezea.
Mchezo gani mke wangu? Na mimi huniamini tena.
Nawaambia isije ikawa kuna mchezo mnanichezea. Dada, naomba useme ni shemeji yako gani? Naomba uniambie shemeji yako gani?
Shemeji yupi?
Naomba uniambie sasa hivi ni shemeji yako yupi?
Si useme.
Karaiza
Nilisemaje?
Kwa hiyo nyinyi, sisi tukiondoka nyinyi mnaendelea na mambo yenu ndani, si ndio?
Nilisemaje? Mke wangu nilijua huyu mbwa uliomleta hapa ni sawa sana paka amefungua kwenye bucha. Nini sasa hicho kifanya?
Sasa kama ulijua yote, kwa nini usingeniambia mapema?
Ningefanya mapema hapa kati ni shemeji yangu, mdogo wako wewe. Wewe kushinda kumweleza kwamba hii ni familia. Amekosa pa kudunga dunga mpaka dunge ndani ya familia. Yaani unajua tukiondoka utakuta kila dakika amelala, huyu amefanyaje? Hawana shughuli ya kufanya zaidi ya mchezo huo.
Na wewe mbona hukusema tangu zamani kama ulikuwa umeona?
Niseme kitu gani? Niseme kitu gani wakati mimi namwamini shemeji yangu? Eh? Shemeji yangu umemleta wewe, wewe ndio kumkanya ajue huyu ni sawa na dada yake. Sasa ameona ndio sehemu ya kuchezea mchezo wa kupinduka pinduka ndio hapo.
Mume wangu basi basi, punguza hasira.
Sio hasira, mimi nataka nione matokeo juu ya hili.
Yule mimi ni ndugu yangu, nitamuita, nitakaa naye chini, nitazungumza naye ili tujue tunafanyaje.
Mke wangu, jiulize swali moja. Kama ingekuwa ni mdogo wangu mimi amempa mimba mdogo wako, ungekuwaje? Sasa huyu kapiga mimba kwa house girl. Kesho mdogo wangu nikimleta hapa,
Sasa mume wangu ashatokea, mimi nitakaa naye chini, mdogo wangu nitazungumza naye.
zungumza naye, zungumza na huyu mbwa pia.
Wafungashio ondoke. Sitaki kuona mpuuzi yote hapa kwangu. Sitaki kuchafua nyumba mimi. Sitaki mambo ya kijinga kwangu. Yaani hakuna kazi ya kufanya ni hiyo tu. Na umekosa wanaume kote huko mpaka waje utembee na mtu humu ndani. Shenzi mkubwa wewe. Tahila. Mwenda wazimu. Sitaki kuchafuliwa nyumba tena mimi. Sitaki pumbavu. Sitaki mambo yajirudie. Ongea naye mdogo wako, toa pumzi au nisikute mtu yote hapa ndani kwangu. Washenzi nyinyi.
Unaona unavyoniponza wewe mbwa wewe. Toka hapa, sitaki kuona hata sura yako, toka. Nimekwambia toka.
Oh, nani Malaya Sugu, nani Malaya Sugu, yule baba huyu mama Malaya Sugu,
Baby, nikwambie kitu.
Yeah.
Hujui Shalaiza, wewe ni mwanaume ambaye nakupenda sana sana, na ndio maana hata nimeamua nikuweke karibu na mimi. Yaani wewe ni mwanaume ambaye nafurahia sana uwepo wako kwangu. Kwa hiyo jiachie Mario wangu. Sawa? Yaani chochote unachokihitaji kwa muda wowote ule, deka Mario wangu. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana. Nakupenda. Nafurahi nikiwa karibu na wewe. Kwa sababu ni mwanamke ambaye unanikosha sana.
Nimefurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Promise you, nakuahidi sitakuangusha. Nitahakikisha nakupa furaha kila wakati utakapohitaji.
Asante mpenzi wangu.
Nitakula wali kila siku hapa.
Vyovyote, vyovyote baby, mimi niko tayari vyovyote.
Asante.
Penda, nisitamani hata uende mbali na mimi. Yaani natamani hata huyu mtu asingekuwepo hapa, tungekuwa mimi na wewe peke yetu. Mbona lakini tunasumbuana asubuhi asubuhi?
Mke wangu, leo ni siku ya 4 sasa. Kila napokugusa ni kama nimegusa kidonda.
Si nimekwambia lakini nimechoka. Mbona king'ang'anizi sana? Ndio maana hujui mtu kuchoka.
Nachoshwa na nini sasa? Acha utani bwana.
Mbona usingizi?
Mke wangu, bwana. Acha basi.
Yaani unakila wewe. Ah, hebu bwana mimi niache nipumzike. Nimechoka, nimeshakwambia sijisikii. Mimi nenda zako bwana kazini unachelewa.
Wewe uchelewi kazini.
Ah. Nimeshakwambia najisikia vibaya. Mbona hutaki kunielewa? Mbona wewe mwanaume unajiendekeza? Shalaiza, kwani umenifanyia hivi? Kwani umeamua kunitenda kiasi hiki? Wema wote nilokutendea Shalaiza, nimepoteza muda wangu kiasi gani kwa ajili yako? Leo unaamua kunifanyia unyama kama huu. Kitu gani ulikosa kwangu Shalaiza? Yaani ningejua kama una shukrani hata nisingekusaidia. Nimekutoa kijijini, nimekuhamishia huku ili mradi tu uwe furaha yangu, nikuone mbele ya macho yangu kila nitakapokuhitaji. Mbona mpaka ndoa yangu sioni kama ina thamani kwa sababu yako? Mpaka usiku namtoroka mume wangu na kuja kulala na wewe ili nikufurahishe. Kwani umeamua kunifanyia hivi? Yaani mpaka vile vitu ambavyo Kungu amenifundisha nikamfanyia mume wangu, mimi nilikuwa nakufanyia wewe.
Nani Malaya Sugu, nani Malaya Sugu, yule baba huyu mama Malaya Sugu, nani Malaya Sugu, yule kijana huyu msichana Malaya Sugu, nani Malaya Sugu, nani nani Malaya Sugu, nani Malaya Nachambuana kakaranga, shakuwa mada kesi, navyopeleka na resi, uaminifu zero kwenye hilo jambo.
Habari yako?
Salama.
Umefanya nini sasa? Hivi nyie wanawake mwalimu wenu nani? Kwa sababu mtu anaweza kukuonyesha taswira ya mbele lakini usione kabisa. Hivi unataka kusema ahadi zangu zote kwako ilikuwa ni bure? Halima, utaendelea kufutafuta gesi mpaka lini? Haya ni maisha ya mwanamke mwenzako ambaye ameyatengeneza, na wewe unahitaji kuwa na maisha yako. Unadhani huyo houseboy anaweza kubadilisha maisha? Ina maana kumbe yote ilikuwa nafanya ilikuwa ni bure. Akili yako inamwaza houseboy, si ndio?
Naomba basi nipe nafasi ya kunisikiliza kidogo.
Hapana.
Naomba nisikilize.
Hapana, kama nafasi nilishakupa, ndio maana mpaka leo upo bado kwenye nyumba yangu. Kitanda ninacholala na mume wangu ndo nakuweka na wewe hapo. Kwa nini una shukrani wewe? Shalaiza, naomba uondoke. Naomba uondoke, sitaki tena hata kukuona.
Mimi unamaanisha? Unamaanisha?
Nini ambacho uelewi? Nini ambacho uelewi? Hivi kweli house girl kwenye nyumba yangu namlipa mshahara kwa mwezi mimi mwenyewe. Wewe unakwenda kunidhalilisha na yeye. Yaani unaenda kunilinganisha mimi na house girl. Shalaiza, naomba uondoke.
Kipindi Shalaiza anafika, nilianzisha naye mahusiano. Tulipanga kila kitu katika maisha. Wakati wewe ukienda kulala chumbani na mke wako, mimi nilikuwa naenda chumbani kwa Shalaiza. Nilimpenda sana, na ndio maana wewe kwa kila kitu ulichokuwa unakifanya nilikuwa najilazimisha tu. Sikuwa na ndoto ya kuwa na wewe. Kila kitu ulichokuwa na approach kwangu nilikuwa nakataa kwa sababu sikukupenda.
Sasa kwa mipango gani ambayo utafanya na huyu kijana? Kijana ambaye hata nguo za ndani namletea mimi. Shemeji yangu hana kazi, hana chochote. Mtapanga kitu gani?
Nilichukia sana na kuumia baada ya mke wako kuingilia mapenzi yangu mimi na Shalaiza.
Unaniletea drama, si ndio? Ina maana mke wangu kuingilia mapenzi yako wewe, mapenzi ya kaka yake, inaanzaje?
Hapana, sio kaka yake. Kila ulipokuwa ukitoka ukienda kazini, wenyewe walikuwa wanabaki chumbani kwako na Shalaiza.
Unasemaje?
Sio kaka yake, ni mume mwenzio, niamini mimi.
Yaani unataka kusema mke wangu na yule kijana sio mtu na kaka yake?
Ndio.
Unamaanisha wana mahusiano?
Ndio. Nilipogundua ndio maana nilifanya hivyo kwa kulipiza kisasi.
Hicho unachokisema unamaanisha?
Ndio.
Haijalishi. Hata kama usingenipenda. Ila akili yangu haiamini kama kweli mke wangu anaweza kuwa na mahusiano ya kijana ambaye alimleta mwenyewe. Ina maana amemleta bwanake ndani yangu ili mimi nimhudumie kwa kila kitu.
Ndio, ni mwanaume mwenzako huyo. Wewe sio ndugu yake. Hana ndugu wowote. Na nilikuwa nalijua hilo, lakini sikutaka kuongea kwa sababu ningesababisha ugomvi. Lakini ilikuwa linaniumiza.
Kwa mapenzi yangu mimi na wewe ni ya kulipiza kisasi, si ndio maana yake?
Ndio.
Hata mimi sielewi ilikuwaje mpaka ikatoka situation kama ile. Unafahamu kabisa pale nilipo kwa sababu yako.
Sio uelewi, wewe ulishapanga. Wewe una akili zako timamu. Ina maana mpaka unanisaliti, unajua kabisa nini unakifanya. Halafu unasema eti sijui nini. Naomba uende. Shalaiza, naomba uondoke.
Yaani unavyonyanyua hapa mguu wako. Naomba ukachukue vitu vyako uende. Naomba uende. Yaani nakuomba sana uende.
Sasa mimi nitakwenda wapi?
Utaenda wapi kwani ulitokea wapi? Naomba uende Shalaiza, please, naomba uende. Naomba uondoke, nianze maisha yangu mapya kabla mume wangu hajagundua. Mume wangu akishagundua hapa itakuwa yani utaniletea shida.
Amy, sasa mimi naondoka na kwenda wapi?
Nilivyokufanyia vinatosha.
Mimi naondoka naenda wapi?
Wewe si hauna shukrani. Nilivyokufanyia vinatosha, naomba uondoke.
Amy, naomba unipe nafasi ya kunisikiliza.
Unaenda wapi kwani ulitokea wapi?
Naomba unipe nafasi ya kunisikiliza.
Hapana, siwezi tena, siwezi.
Amy.
Siwezi, naomba uniache. Naomba uniache.
Sawa, naomba basi unipe nafasi ya kunisikiliza.
Nafasi ipi?
Amy,
Shalaiza, huna shukrani. Huna shukrani hata kidogo. Nachoomba tu ni uondoke. Nafikiri mimi na wewe tumeelewana. Sijui unanielewa Shalaiza. Yaani naomba unapotoka hapa kachukue kila kitu chako uende. Utaniharibia ndoa yangu. Yaani nimeshapoteza muda sana kwa ajili yako. Nakuomba, nakuomba, yaani nakuomba. Naomba uende.
Ina maana mapenzi yangu yote namuonyesha mke wangu, upendo wangu wote wa kuniletea mwanaume mwingine ndani na kuishi naye, mimi nikamhudumia kwa kila kitu, si ndio maana yake? Na bado hata wewe ambaye nimekupa nafasi hujawahi kunipenda. Kwa hiyo hata hiyo mimba sio ya kwangu.
Mimba ni ya kwako. Siku ile sikutaka kuongea mbele ya mke wako. Sikutaka kumgombane. Ndio maana nilificha. Lakini mimba sio ya Shalaiza.
Asante kwa hilo, kwa kuwa Mungu alikupa akili za ziada, uliniokoa na fedheha. Lakini hivi mke wangu, na maana kumbe huyo aliyemleta ni bwana yake. Malaya Sugu. Subiri.
umenikasirisha sana. Kwa nini sasa umefanya hivyo? Kwa nini umesema ukweli? Kwa nini umesema ukweli kwamba mimi na wewe tuna mahusiano?
Kwani mimi na wewe hatuna mahusiano? Nimesema kweli ndio. Wewe unadhani ningesema uongo ingekuwaje hapo? Wale pale ni wanandoa. Ningeharibu ndoa ya watu.
Ina maana mimi sina moyo, si ndio? Ina maana mimi sina maumivu. Ni mara ngapi nawafumania nikiwa na ule mshikaji wako? Ni mara ngapi najua unawafanya nikiwa na yule? Kwa nini mimi sijawahi kusema? Kwa nini mimi sijawahi kusema? Inafikia hatua ananifanya kama mimi ni mpumbavu. Mimi ni wa kuagizwa vocha Kariakoo kweli? Azizi Kikonyo yule ni fundi simu mzuri, anatengeneza simu vizuri. Wa kunipa simu kupeleka kutengeneza protector Kariakoo. Eti
Unajua tu ya kwangu, ila ya kwako huyajui. Mimi nilituma maziwa asubuhi, afuata maziwa Mbezi kweli, wakati kwa jirani kuna ng'ombe. Unadhani sikuumia Shalaiza?
Mapema tu nilikueleza. Huu mchezo ambao unataka kucheza utauweza? Sasa hivi tunaharibiana mipango. Kila mtu ana mpango wake. Unafahamu kabisa kwamba mimi hapa naishi. Na viswa, na kula bure. Na unafahamu kabisa kwamba mimi sio mdogo wake mwanamke. Lakini kwa nini unaniharibia? Kwa nini mimi na michongo yangu na mambo yangu ambayo nimeseti, najua kabisa mimi nataka kufanya kitu gani baadaye. Alafu sasa hivi eti unakuja kunihitaji unaambiwa na mimba yangu. Mimba gani? Mimba gani? Nisikize kwamba kitu kimoja. Fanya yote. Ila jua kabisa kwamba mimi sipo tayari kulea mimba. Na sio kwamba sipo tayari tu. Sifahamu.
Jax Felix Figo.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wana.
Makonyewe, karibu kwenye ofisi zetu za Hua Driving School.
Hadi madam.
Nadhani hapa ndio itakuwa sehemu yako kufanyia kazi.
Kitu ambacho nachokitaka hapa ni nidhamu ya kazi, heshima na kuwahi kwako kufika kazini. Wewe ndio unatakiwa ufike kazini hapa mapema kuliko watu wote, ili kuhakikisha mazingira humu ndani yanakuwa sawa, kuanzia usafi na taratibu zote zitakazoendelea kutwa nzima. Uhakikishe unajua wanafunzi wangapi ambao wako darasani na wanafunzi wangapi ambao wako nani, wako field. Sawa? Yote hayo nijue. Alafu kuna kitu kingine ambacho nakisisitiza. Hapa tuna gari 7 ambazo zinatumika kufanya field. Kwa hiyo nataka nijue kwa siku unatumia mafuta kiasi gani, kwa sababu kunakuwa kuna upotevu potevu sana, kuna vitu ambavyo nakuwa sivielewi. Kwa hiyo na imani utakuwa makini katika hilo. Bidii yako ya kazi ndio itanifanya mimi nielewane na wewe, sawa?
Asante madam, nashukuru kwa kunipatia nafasi hii. Natumai nitasimamia majukumu yangu vizuri ipasavyo, nitafanya kazi kwa weledi. Nashukuru sana madam, sintokuangusha.
Sawa, karibu sana. Kwa hiyo nitakuelekeza mazingira ya kazi na mazingira ya nje ili upate kujua asubuhi unaanzia wapi, sawa?
Sawa madam.
Karibu sana, jisikie uko huru.
Nasema kama ni takata nimevunja, unaondoka mbwa wewe.
Kuondoka naondoka. Alikwambia nataka kung'ang'ania mndani kwako nani?
Mshenzi mkubwa. Mwanamke anakuwa kahaba kiasi hicho.
Alikwambia nataka wewe mwenyewe malaya, wewe mwenyewe malaya.
Ondoka kafanya kahaba kwenu. Pita hapa. Mpuza.
Naondoka tena, naomba usiniguse.
Twende huko.
Naondoka mwenyewe kwa hiari yangu kama nilivyoingia, naomba usiniguse.
Pumbavu wewe. Mwanamke unakuwa kahaba, mshenzi mzima, unafanya vitu visivyoeleweka ndani mwangu. Nitakuja nikuvunje taya bure. Ondoka kwenu.
Naomba usiniguse. Naomba usiniguse. Wewe mwenyewe malaya, tena malaya mbwa. Mshenzi wewe, umefanya vitu vingapi mnakuvumilia? Alafu leo ondoka na kwanza mimi nitang'ang'ania hichi kibanda chako. Na takataka tu wewe. Wewe utaniambia nini mimi wewe?
Pumbavu wewe. Takataka mimi nikufanya mpaka ukawa hivyo.
Utani eti nani umefanya kama hivi?
Mbwa wewe, ulikuwaje wewe?
Nimekuja hapa na mwili wangu hivi hivi unavyoniona.
Nenda sasa wapelekea makahaba wenzako.
Umenifuja fuja hapa, umenifuja fuja. Sepa bwana wewe.
Peleka makahaba wenzako. Nyati wewe.
Unadhani mimi nitakubembeleza?
Yaani unafikia hatua unamleta mwanaume ndani kwangu mimi, namlisha, namvisha, namfanyia kila kitu.
Hey. Wewe mwenyewe malaya mbwa. Tena mbwa kweli kweli. Na wewe. Tena naomba
Nitakupiga wewe mwanamke, nitakuacha nimekuchafua.
we usiniguse. Naomba usiniguse.
Haya.
Yaani ukitaka kuona mashetani yangu uniguse.
Haya, ondoka kwenu.
Naondoka kwa hiari yangu wewe.
Ondoka kwenu mbwa wewe.
Sing'ang'anii kibanda hichi. Tena vitu vyote ambavyo mimi nimenunua baki navyo.
Shenzi mkubwa. Mwanamke malaya nafikia tu naleta mwanaume ndani kwangu, mimi namlisha, mimi nafanya kitu.
Hizo takataka.
Wewe
Ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui? Umalaya kitambo wewe.
babu kahaba mkubwa wewe.
Tena kahaba yule mimi ndo mwalimu wao. Wewe kwanza ningezaa na wewe ningechekesha dunia wewe. Nani azaa watoto wabaya? Hebu cheki hiyo mindevu. Mimi naweza nikazaa na mwanaume kama wewe.
Nakupasua mpumbavu wewe.
Wewe. Hey, Linda Blandi. Linda Blandi bro, unajua naelekea wapi? Mimi type za mabosi zako wewe, sio wewe. Wewe sio hadhi yangu bro.
Nenda mwanamke hata udai ulisi, mshenzi mkubwa.
Ah, ulisi kwa hichi kibanda nachukua nini mimi Mungu wangu nachukua nini?
Pumbavu.
Nani akae hapa na yeye napoteza muda? Mimi natakiwa nikaishi kuna watu wenye maisha mazuri.
Kwenda zako. Malaya mkubwa wewe, mpaka unaweza kupewa vyeti.
Hey, umalaya kitambo. Tena kitambo sana bro. Usihangaike tu. Yaani wewe usivamie vamie tu wanawake usiowajua. Kaa hapo na umaskini wako. Wewe eti mimi nitakaa hapa nitang'ang'ania eti kibanda chako sijui naomba nini na nini. Vyote baki navyo kauze maskini wewe takataka. Hapa sasa hizi naita zangu Uber inakuja paka hapa inanifuata afu mimi nasema.
Mshenzi mkubwa. Kwenda zako mshenzi mkubwa wewe.
Naondoka bwana, wewe nani akung'ang'anie mbwa kama wewe?
Na nakwambia hivi wewe, sitaki hata uwe DX au uwe nani.
Wewe unachekesha wewe. Sasa nani akae anaita naweza kwamba next kama wewe? Hapa kwenye tu nishakusahau.
Sasa nani anakukumbuka?
Yaani kitendo cha kutoka mlangoni kwako nishakusahau. Sikupendi mbwa wewe. Kila siku anza kunipandisha kwenye mibodaboda tu wewe. Mbwa tu wewe, maskini wewe. Kaa na umaskini wako shenzi. Tena achana na mimi. Achana na mimi kabisa. Achana, unanielewa sijui?
Nenda bwana.
Shetani wa mguu mmoja wewe.
Mshenzi mkubwa. Japo kwa ilikuwa peace kali. Ila fresh, piga konde moyo mwanangu. Haina noma.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na ingia mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani Malaya Sugu, nani malaya sugu, yule baba huyu mama malaya sugu, nani malaya sugu, yule kijana huyu msichana malaya sugu, nani malaya sugu, nani na nani malaya sugu, nani malaya sugu, wanachambuana kakaranga shakuwa madake.
Wewe Halima. Halima,
Be.
uliyotaka ametimia. Unafahamu kama nimemtimua mke wangu?
Sifahamu.
Ila
Nilisikia tu mkigombana.
sawa, ameondoka na hawezi kurudi tena kwa sababu alionifanyia anatosha. Uliwahi kusikia sehemu yote ambayo kuna nyumba yenye baba isiyokuwa na mama?
Hapana.
Sawa. Kwa sasa wewe utakuwa mama, mimi nitakuwa baba.
Unamaanisha nini?
Hii nyumba na vyote vilivyomo vitakuwa chini yako. Hakikisha kwamba unakuwa mama bora. Ndoa ni maridhiano ya watu wawili. Unaniambia unipende, jaribu kuongea na moyo wako. Kama utanipenda utakuwa mama kwenye hii nyumba. Sawa?
Sawa.
Sasa unadhani utanipendaje bila mazoezi? Nikikuacha ukafikirie, huwezi kupata majibu. Njoo huku utajua kama unanipenda au unipendi. Nini? Unaogopa nini tena wakati uko mwenyewe? Bado wasiwasi? Tangulia mwenyewe. Naenjoy kinoma. Fanya chochote kiwezacho. Nionyeshe ufundi. Si unajua? Paka kufa panya kutawala.
Nani maraya yule baba huyu mama maraya sugu, nani maraya yule kijana huyu msichana sugu, nani maraya sugu, nani na nani maraya sugu, nani maraya. Wanachambuana kakaranga, shakuwa mada kesi navyopeleka na resi, waminifu zero kwenye hilo jambo, mmoja kitoka na ingia mwingine, mapenzi ya bazuka amekuwa kwa huyu na yule.
Mume wangu.
Oh, nani maraya sugu, nani maraya sugu,
Nakupenda sana mke wangu.
Napenda pia.
Sasa unatakiwa kuwa makini hapa nyumbani. Hakikisha kwamba unakuwa mwangalizi wa kila kitu. Angalia kama umeme umeisha, weka umeme, kama maji, bili za maji, nalipa na kila kitu. Sawa? Kama nilivyokuelekeza, nyumba iko mikononi mwako.
Sawa.
Mtu yoyote ambaye hamfahamiani akija, achana naye. Mwambie wenyewe hawapo. Sawa?
Sawa.
Nakupenda.
Napenda pia.
Kingine mlinde kija. Mzuri mtoto.
Unachelewa kazini.
Haya, mtoto mzuri. Baadaye.
Aya, kazi njema.
Kulete zawadi gani?
Lete chokoleti.
Haya mpenzi.
Haya.
Chocolate.
Niambie baby.
Yaani mpenzi wangu, yaani umekuja kipindi ambacho hata sijui nisemeje. Maana mwanzo nilikuwa nakuja kwako kwa kujibaiba. Sasa hivi sasa, hey, nipo huru muda wowote, masaa yoyote, yaani twende popote, nifanye chochote kwa muda wowote.
We sema kweli. Ah, usiniletee mizinguo.
Ah, siwezi kukuzingua.
Sio kama kipindi kile saa 2 kasoro unaanza kulialia unataka
Ah, baby nikwambie, yule mpuzi nishaachana naye.
kweli?
Nishaachana naye, sina pete, sina cheti cha ndoa. Kwa hiyo baba, uwanja wako.
Hamna noma.
Mopao.
Hamna noma mama, na mimi nimerudi. Na nimerudi kweli, sio masiara.
Sawa.
Nimerudi mtamu hapa, nipo nina land tupu hapa. Yaani bado sija change.
Mama.
Yaani nita change kwa ajili yako wewe.
We. Yaani umependeza kwanza mpenzi wangu.
Ah, hivi vitu vya kawaida mama.
Yaani umerudi umezidi kuwa mzuri.
Hivi vitu vya kawaida mbele huko South Africa, vitu kama hivi vya kawaida sana hivi.
Ah, I say.
Wewe si unajua tena kule mimi nakaa na watu akina Tevez, akina nane, J4 Tevez, akina nane, washikaji zangu afu wote mipira mikali nini.
We.
Sio kama huku vumbi nyingi nini matembea kwa miguu. Hamna.
Haya
Kule kama saizi yani mikwaju tu.
nimefurahi kweli yani.
Hatari. Mbona atakoma wewe mtoto wewe?
Atakoma.
Yaani mimi alikuwa ananiuzi. Sasa jamani, nimepoteza sana muda. Ndoa hizi sitaki hata kusikia.
Usiseme maneno hayo bwana, ushaanza balaa lako. Leo unaongea hivyo kesho tena kukutana naye.
Ah, yule huwezi kunikutana naye.
Sikiliza sasa. Mimi si jitu la sanamu unavyoniona. Mimi mtu kweli, mwenyewe unajua. Umeelewa? Mwenyewe unajua mimi mtu kweli. Alafu sitoshe mimi wa moto, wa moto. Si unajua wa moto?
Na kuona afu umerudi umekuwa umezidi kuwa mtamu.
Nimerudi wa moto. Alafu sio unakunywa vibia vya nani vya kulambalamba, utakula bia mpaka wewe utatambaa leo ujue.
Unasema kweli?
Aya!
Ah, kwanza nilikuwa na kiu, yani mwanaume ajui hata kukutoa auti, yani ya mambo mara sijui sitaki mwanamke anayekunywa pombe, yani mimi watu wa shamba siwawezi.
Na usi ndio ulimng'ang'ania au ulipewa na mjomba wewe?
Ah, ndoa tu hizi za bahati mbaya saizi, yani na furaha wewe.
Sasa hapa ndio kwa wewe faza kubwa mwenyewe nalijua. Toto la mjini 965 Dar es Salaam. Dar es Salaam ina gorofa mbili.
Hatari. Ah, nitavimba, nitavimba mimi.
Unajua hilo? Sasa ndio huko na mimi sasa, alafu wa moto nimerudi leo hii. Hapa nilipo nina landi sija change.
Kudadeki. Mama, mama, mama.
Mzigo upo.
Naombeni bia.
Mudomo. Nini right?
Aniongezee bia. Yaani nina kiu cha miaka mingi tangu umesafiri. Aniongezee pombe.
Usikonde wanangu, usikonde.
Ah, nimekumisi sana.
Sana mimi najua. Ai. We, niongeze we.
Nakupenda.
Mimi nimekuja kwanza, nimekuja mara moja unajua.
Ndio.
Nimekuja kwa cheki wazee na nini, afu niwafanyie mjengo, niwafanyie kidogo innovation, nipige pige sop sop na nini. Baada ya hapo mimi na wewe.
Tunaondoka.
Ah, yani hiyo haipingwi, haipingwi.
Sasa hapa kwanza tunaanza kumuonesha yule bwege yule. Hapa hapa kwanza. Hii inaitwa fungulia mbwa.
Ndio mama.
Unajua fungulia mbwa?
Ndio mama.
Yaani nataka yule nimuoneshe.
Ndio mama.
Yaani nataka nimuoneshe matusi.
Ndio mama.
Leo naona nimeposti na nipo airport. Leo nipo, kwanza tunaanzia hapa. Kabla hatujapanda ndege. Tunaanzia hapa.
Sawa sawa.
Nataka watu wamfikishie tu taarifa, kaonekana sehemu fulani, tumemwona nanili yule mke wako sehemu fulani yule.
Ah.
Tumemwona sijui sehemu fulani. Tuanzie kwanza hapa. Alafu mimi naona kwenye ndege huyo napepea. Hiyo ndo anioni tena hiyo, baba Jeni bye bye.
Hiyo sijali, usijali hiyo.
Tunapepea. Yaani sasa hivi nataka iwe fungulia mbwa.
Yaani hiyo usijali kwa sababu gani?
Hey.
Mimi nilikwenda kule nilikuwa nafanya mambo yangu ya muziki na nini na nini na nimejiweka sawa.
Ndio.
Hela na hela nimepata, lazima nikwambie ukweli.
We. Hebu nipe kidogo kwanza.
Ah, si unajua tena mambo yangu yale mbichi kitu wa zamani. Ukweli nilikuja kwa sila sana sila mama Ah.
Ah, hapo je ndo unanikoshaga hicho mimi ndo nilichokupendea wewe.
Nikumbusha. Hiyo haina kompoza hiyo, haina kompoza la nini hiyo live.
Nilikumisi. Yaani nimekumisi, nimefurahi kukuona. Jamani, mbona hii bahati imeniangukia? Alafu imekuja. Da!
Basi hapa imefika sasa.
Na hivi nilikuwa na kiu.
Usikonde. Sio na kusikonde mambo ya biere hayo kama kawaida. Biere hizo za kumwaga tu. Sababu si kule kwetu tunakula za kopo, nyinyi mnakula za chupa. Kule tunakula za kopo tu.
We. Mbona jamani nimepata bahati mimi?
Ya kawaida hivyo.
Mbona nimepata bahati? Sasa hivi yani sasa unapotoa mguu mimi nimeweka. Unapotoa mguu yani hivi. Nikikuacha watakuiba.
Sana. Umenisurprise sana. Masozi, kuna mambo mengi tumefanya kwa muda mrefu sana, lakini umekuwa ukinificha. Hivi umekuwa ukifanya maendeleo kiasi hiki bila kuniambia?
Niamua nikufanyie surprise mpenzi. Unajua mimi ni mwanamke wa tofauti sana. Tofauti na wale wanawake ambao wanapenda anasa, wanawake wa Instagram. Mimi nipo tofauti kidogo. Vile sasa ulivyokuwa unanipa kidogo, ndio nifanye hichi kitu cha maendeleo ya baadaye.
Yaani siamini kabisa. Mara zote nilikuwa nikifikiria kwamba wanawake warembo kama wewe tutakutana kwenye viti virefu tu katika baa za watu huko, lakini nimeshangazwa sana kuona mwanamke mzuri kama wewe unafanya mambo makubwa kama hivi.
Ni wa tofauti kidogo baby na hao wanokaa. Mimi ni mwanamke fulani ambaye napenda vitu vya maendeleo. Kwanza tangu siku ya kwanza nilivyokuona, nilijenga future kuwa wewe ni mume wangu.
Asante sana. Sasa unajua idadi sasa?
Hao wapo kama 500 kwa sasa hivi.
Wana muda gani?
Wana wiki moja mpaka mbili ndio wamepata hizi chanjo ya wiki moja na ya pili. Tunategemea wiki ya tatu watapata chanjo nyingine.
Umekuwa mwanamke jasiri sana. Naweza kusema wewe ni malkia wa nguvu.
Asante mpenzi.
Sasa unawezaje kumudu chakula? Maanake ungeniambia mapema hata pesa ningekuwa nakupa basi kukusaidia, lakini ulifanya siri. Vipi kuhusu chakula?
Chakula kwa sasa hivi kwa siku wanakula kama mfuko mmoja. Lakini kadri wanavyoendelea kukua inaongezeka idadi ya chakula.
Sasa si gharama kubwa sana, unamudu hiyo?
Kwa sasa hivi sio gharama kubwa kwa sababu hapo 500 tu, kwa hiyo bado hawajawa na gharama kubwa sana.
Sawa Masozi, mimi nikuahidi kitu. Kwa sasa nakutazama kama jicho langu la pekee. Naweza kusema wewe ndio kisima ambacho nitakutegemea nitapata maji. Tafadhali usije ukabadilika.
Usijali katika hilo.
Umenifurahisha sana Masozi.
Asante, karibu.
Umenifanya niamini kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza.
Kweli.
Wewe ni mwanamke mrembo sana. Na muda mwingi huwa nafikiria kuhusiana na wanaume ambao
Kwanza mwanangu niseme asante sana kwa sababu walau umenitoa wote, nimepata chakula cha mchana.
Yeah.
Nashukuru sana kwa sababu nilikuwa pechi ya lolo kinoma yani.
Yeah, naelewa.
Sema sasa, najua naingia home.
Yeah.
Jambo moja tu nilikuwa nataka nikuombe la mwisho mshikaji wangu, kwa sababu sidhani kama kuna mtu wa kumueleza zaidi yako.
Yeah.
Wangu mimi naomba nijishikize pale geto kwa hata wiki moja tu. Wiki moja tu. Mimi nitajua ni wapi naanzia, kwa sababu huwezi amini hapa nilipo hata nauli ya kurudi nyumbani sina.
Da, mwanangu, hilo swala lako linakuwa gumu sana. Kwa sababu usione kama tuna road na madem, magari makali. Nimekupeleka mwanangu pale umekula msosi tamu sana. Umeona, kwa hiyo usije ukaona kwamba mimi na mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi unanipa kipengele kwa sababu sisi wenyewe tunafadhiliwa, tuna madoni mwanangu town hapo, ujanja ujanja mwingi, au sio? Yaani hiyo situation uliokuwa nayo ndugu yangu naielewa. Ila kukusaidia kwa hilo ndugu yangu inakuwa ni gumu sana. Yaani bora uniambie kuhusu swala jingine mimi nitakusaidia. Lakini kuhusu hilo swala ndugu yangu unanipa sana ugumu. Yaani unanipa sana ugumu. Yaani bora kingekuwa kitu kingine ningekusaidia, lakini kuhusu hilo swala ndugu yangu utanisamehe. Umeona?
Sawa, ni sahihi unaposema.
Yeah.
Lakini mimi nikumbe kitu kimoja yani da. Sasa hata kama sio wewe basi, hata kama ukisikia kuna mtu ambaye anahitaji mtu wa kazi nini, mimi nipo tayari angalau tu nipate kujishikiza, nipate hata kinauli au nijue jinsi gani naanzia wapi.
Yeah.
Yaani hivyo.
I know, naelewa hiyo situation mwanangu unayopitia. So mimi nafika home. So kama kutakuwa kuna lolote basi tutachikiana, namba yangu nayo. So kama kutakuwa kuna lolote ile ambalo utahitaji msaada wote utaniambia mwanangu. Sawa. Ila ngoja niingie kwanza home hapo.
Shukrani.
Tutachikiana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Usijali. Basi poa mwanangu, mimi ngoja niingie home basi tutachikiana, au sio?
Haina noma, haina noma.
Masozi, mimi nimeridhika sana kwa kile ambacho nimekiona. Nikuahidi kwamba nitakuwa na wewe bega kwa bega, na pale ambapo utahitaji msaada wangu usiwe na wasiwasi, niambie tu, sawa?
Sawa, kwanza mpenzi, nashukuru kwa hilo, kwa support yako. Lakini nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba nipate kijana hapa kwa anasaidia hizi kazi za hapa. Kwa sababu muda mwingine nashindwa hata kwenda safari zangu nyingine, mambo yanakuwa yamenibana, nakuwa peke yangu.
Sasa vijana hapa mjini sidhani kama mtampata habari za kufanya kazi zako kwa weledi. Mimi nadhani kama nitakuwa nimepata safari ya kwenda kijijini, ningempata kijana shababi ambaye anaweza kusaidia kazi zote hapo zikaenda vizuri.
Ndio.
Ila sikukatishi tamaa, nitakupa pesa.
Kama utahitaji, kama utafanikiwa kumpata basi utamleta, na mimi nikifanikiwa kumpata pia nitamleta.
Sawa, hamna shida kwa hilo.
Sawa.
Nashukuru kwa kunielewa mpenzi wangu.
Na mimi nashukuru kwa kuwa na akili ya kuweza kuona mbali kwa ajili ya maisha yetu ya kesho.
Asante, nakupenda kwa ajili ya kesho na familia yetu.
Thank you.
Karibu mpenzi.
Asante sana. Kwa hiyo tutaishia tu hapa hapa au inakuwaje?
Tunaweza kuingia ndani kidogo tukapata japo kinywaji.
Mimi sitaki kinywaji.
Itapendeza. Nataka nini?
Nakutaka wewe.
Ni maraya Sugu, yule baba huyu mama maraya sugu, nani maraya sugu, yule kijana huyu msichana maraya sugu, nani maraya sugu, nani na nani maraya sugu, nani maraya wanachambuana kakaranga, shakuwa mada kesi navyopeleka na resi, waminifu zero kwenye hilo jambo, mmoja kitoka na ingia mwingine, mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani maraya sugu, nani maraya sugu,
Sikutegemea kabisa kwamba maisha yatakuwa magumu kiasi hiki kwa upande wangu. Huwezi amini hata huko nilikoenda. Nimeshindwa kabisa kujua nifanye kitu gani. Ndio maana nikakupigia simu angalau nipate hata shilingi 60,000 tu ziweze kunifikisha nyumbani.
60,000 nitakusaidia. Utaondoka hapa. Maana mimi nimeshakuwa mke wa mtu.
Hongera sana kwa nafasi uliyoipata. Kweli. Umeokota dodo. Kwa hiyo umeniharibia mimi ili ukae wewe, si ndio? Ndio ilikuwa malengo yako eti.
Sharaiza, kati yangu mimi na wewe nani aliyemharibia mwenzake? Wewe ndio uliofanya hiyo, mimi
Wewe ndio ulioanzisha. Kwa sababu bila wewe kusema kwamba una ujauzito wangu wa kunisingizia, yasingetokea haya. Anyway, tuachane na hayo. Kwa sababu pakata lishavuja. Hatuwezi kuliokota. Naomba nikwambie kitu kimoja. Unafahamu kabisa kwamba wewe ndio ulikuwa mwanamke ambaye una nafasi moyoni mwangu. Nisingeweza kufanya kitu chochote cha malengo na yule mwanamke kwa sababu tayari alikuwa ni mke wa mtu. Na ulikuwa unafahamu kiasi gani nakupenda. Niliweza kujitoa na kufanya chochote kile cha hatari kwa sababu yako. Kwa sababu nilikuwa na upendo wa dhati kwako. Lakini ukuona hili, ukuona bora unifanyia yote unanifanyia, si ndio? Alafu sasa hivi unaniambia eti nitakusaidia nauli tu utaondoka kwa sababu ushakuwa mke wa mtu. Hivi unajua inaumiza.
unatakiwa kuondoka. Akikukuta hapo nadhani itakuwaje?
Ndio leo hii ndio kuniambia hivyo. Eti niondoke kabla hajaja. Kweli?
Sharaiza, sikufanya kwa makusudi. Unadhani ningepeleka wapi wewe ujauzito? Ningeenda nao wapi? Ndio maana nimekubali tu kukaa naye, sio kwamba nampenda. Unajua kabisa mimi mwenyewe bado nakupenda wewe. Wewe ni kila kitu kwangu.
Okay, sawa. Unaishi na mwanaume ambaye humpendi lakini una ujauzito wake. Eti hivi mbona unanifanya mjinga kiasi gani?
Kwani ulikuwa unatakaje?
Nitaondoka. Lakini siwezi kuondoka hivi hivi. Nimekumisi. Nimekumisi sana. Angalau nipe mchezo mmoja afu ndo niondoke.
Hata mimi pia nimekumisi. Lakini mimi naogopa.
Nishafanya mengi ya hatari. Siwezi kuhofia hili.
Unajua hapa ni nyumbani kwake.
Hata mwanzo tulikuwa tunafanya hapa hapa. Hatuja kufanya sehemu nyingine tofauti na hapa.
Mwanzo nilikuwa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi anajua kabisa ameniacha mimi niko peke yangu. Akisharudi akikukuta tena wewe.
Kuna maswali mengi.
Sitaki kukupoteza.
Ina maana hutaki au?
Hapana.
Hutaki?
Hapana.
Ina maana hujui. Wewe sio mtoto mdogo. Unajua kabisa kwamba nataka nini.
Yule kijana huyu msichana.
Okay. Hiki ndicho ameamua kunilipa, si ndio? Hiki ndicho ameamua kukifanya. Ni kweli hujawahi kunipenda, lakini umeamua kunilipa hiki, si ndio? Kwa nini unanipa dhambi? Kwa nini unanifanya mimi nifanye kitu ambacho nilikuwa sitarajii kukifanya? Kwa nini unanifanya mimi nifanye kitu ambacho nilikuwa sitarajii kukifanya? Huyu ni mwanaume mwenzangu. Mimi sipaswi kumfanya hiki kitu ambacho nataka kufanya. Hii ni dhambi. Hii unanitafutia kifo. Si umeamua? Nataka kunipima kama mimi ni mwanaume. Imebidi. Imebidi. Tulia. Tulia. Njoo. Wewe si kidume? Wewe ambao unaweza kuvunja nyumba za watu. Njoo. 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 Njoo sasa ili ujue mimi ni mwanaume au si mwanaume. Unatamani kitokee kitu gani ili wewe uone kwamba wewe umefurahi moyoni mwako? Unatamani kuona kifo changu ili wewe uwe mrithi wa mali zangu na wake zangu? Wewe unataka labda nikurithishe tu nikupe? Labda unataka mimi nikuue nipate dhambi mbele ya Mungu? Au unataka mimi nifanye dhambi ambayo sijatarajia kuifanya? Maana naweza nikakufanya hata wewe ukawa miongoni mwa wake zangu pia. Ni kitu gani kati ya hivi ambacho nakitaka labda? Kwa nini unanipima wanaume wangu? Kwa nini una fadhila? Kwa nini una fadhila wewe malaya sugu? Nimekulisha, nimekuvisha, nimekufanyia kila ambacho ulitaka kufanyiwa kama shemeji yangu. Kumbe ni mwizi wangu. Na bado hata pale nilipojaribu kuitafuta faraja yangu, umedondosha mwiba wako na kuutonesha moyo wangu. Unataka kitu gani kwangu? Kwa nini unanifanya mimi nifanye kitu ambacho sijategemea? Kwa nini unanifanya mimi niingie katika dhambi ya kuua? Unataka mimi niue? Unataka nikuue? Nikuue ili aone kama nakuua mbele yake? Unataka kitu gani? Okay. Toka! Toka! Eh? Nakwambia. Na wewe nilivyokutazama mwanzo nilijua ni njiwa, kumbe ni kunguru ambaye hata siku moja hakuna binadamu yote mwenye fadhila aliyewahi kumjengea kunguru banda akaishi. Sasa sitaki kukuona kwenye macho yangu.
Haya, mfate umpendaye. Sitaki dhambi ya kuua. Toka! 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 Kweli nimeamini. Malipo ya usaliti ni usaliti tu. Na malaya huwa hafadhiliwi. Malaya sugu.
Jax Felix Fever.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na nya mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani Sugu, nani maraya Sugu, yule baba huyu mama maraya Sugu, nani maraya Sugu, yule kijana huyu msichana Sugu, nani maraya Sugu, nani na nani maraya Sugu, nani maraya Sugu. Wanachambuana kakaranga, shakuwa mada kesi, navyopeleka na resi, waminifu zero.
Afadhali hata nimekuona. Hivi ulikuwa unafikiria nini kwenye kichwa chako Laiza? Ha? Umeniharibia, mimi sina pa kulala, sina pa kukaa. Tena afadhali nimekuona. Unapoishi wewe tutaishi wote.
Usifaidishe watu bwana, hebu kaa chini. Shida nini?
Shida nini kwani hujui ulichokifanya? Umeniharibia mimi pa kuishi, umeniharibia, yani sielewi nifanye nini. Wewe kwanza huna hata habari kabisa, umekaa unanunua matunda zako, unakula kwa raha zako. Nimesemaje ukiondoka hapa tunaondoka wote. Unapokaa tutakaa wote mimi na wewe. Haiwezekani umeniharibia alafu leo unaniambia mimi unijui sijui ni aje. Mimi tunaondoka wote Sharaiza, tunaenda popote unakoishi tutaishi wote.
Haki ya Mungu manzi mshenzi kweli. Hivi unajua unachokiongea wewe? Ngoja niambie kitu kimoja. Ili lishakorogeka. Yaani kila mtu inabidi alinywe kivyake. Sio, unaelewa? Alafu kuhusu michongo, wewe ndio wa kwanza mimi nakulaumu kwa sababu wewe ndio umeniibia michongo yangu. Kwenye ile nyumba mimi nilikuwa naishi fresh tu. Fresh na hakuna mtu anajua mimi naishije. Lakini mambo yako ya kiwaki ndio umesababisha mpaka mimi sasa hivi nataabika na kula ndizi kama nyani unajua. Na wakati mimi asubuhi ni supu safi kuliko hata baba mwenye nyumba. Mimi hujui hapa mjini mimi nimekujaje. Mimi hapa mjini nimeletwa na mwanamke. Yaani kiufupi mimi ni Mario. Hasa kama unaning'ang'ania dada, ujue unang'ang'ania mzigo ambao ubora hata mzigo ulionao. Yaani mimi sina cha kukusaidia. Hapa wenyewe mimi nilipo sijui nalala wapi, sijui navaa nini, sijui nakula wapi. Kwa tusiongezeane mizigo. Ushanibia michongo yangu, mimi nalibia michongo yangu, kimetibuka kimetibuka. Sio, unaelewa? Yaani hapa kila mtu atafuta jinsi gani ya kubeba mzigo wake. Ukimlemea atajua anautulia wapi.
Mimi hiyo siwezi kuielewa. Lakini mimi nitakufuata unakoenda, unakoishi tutaishi wote. Kwa sababu wewe ndio uniharibia, singekuwa mimi ningekuwa bado naishi kwa yule mzee.
Kuhusu kufanya vitu dada, hatujaanza leo. Tumefanya sana. Hivyo vitu sisi tumefanya sana. Kwa hiyo swala la kufanya siku ile mimi sioni kama swala la kushangaza. Kikubwa ni kwamba limetibuka.
Shida umeniharibia.
Hata umeniharibia, wewe unajua mimi nilikuwa naishije pale kwenye ile nyumba. Mimi pale nilikuwa nakula vizuri.
Basi tunatakiwa tutafute sehemu ya kukaa tukae pamoja.
Huwezi kukaa na mimi kwa sababu cha kunipa mimi huna. Yaani wewe unanileaje mimi, wewe una kipi cha kununulia mimi? Mimi nikitaka supra unanunulia wewe. Mimi naishi kwa kutegemea wanawake. Wewe mimi ushawahi kuona mimi namwaga zege lini? Mimi unaona mwaga zege mimi lini? Lini umeona mimi ninapita mtaani na beba nondo? Lini? Mimi naishi kwa michongo yangu. Kwa hiyo wewe huna cha kunipa kwa sababu wewe mwenyewe lialia. Yaani wewe lialia mwenzangu. Kifupi cha kuambia tu dada, wewe hunifai. Na sio kwamba nilikuwa nakupenda sana. Nakupenda kidogo tu kwa matumizi ya ubinadamu. Kwa hiyo naomba kabisa ujue kwamba sasa hivi kila mtu kashalibeba kama alivyolibeba, atafute pa kulitua. Yaani nikiona nimeondoka leo, nimetoa miguu yangu hapa, ukiniona popote, isi kama unaona kituo cha polisi.
Tunaondoka wote.
Unaondoka na nani?
Na wewe ndio ulioniharibia. Ulikuja ukanilazimisha kufanya vitu ambavyo havitakiwa kufanyika. Hujui nimekula au sigara. Unapiga tu makelele hapo unajifanya kama unaona ndio ulioniharibia.
Mimi sijazaliwa na wewe, sikujui, unijui, unikome. Yaani wewe ukiniona sehemu nyingine ukisimamisha basi ujue unaoga matusi. Shenzi mimi. Ah.
Jax Felix Fever.
Cheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na ingia mwingine. Mapenzi
Shalaiza,
Naam.
njoo kidogo, nilikuwa nataka kutoka, kuna maagizo nataka kukupa. Vipi, kuku uliwapa maji?
Ya, niliwapa asubuhi.
Ah, sawa. Basi mimi nitatoka kidogo. Hakikisha wanapata maji na chakula vizuri, sawa?
Sawa sawa.
Naomba uzingatie sana majukumu yako ya kazi. Uwe makini na kazi yako, sawa?
Asante, asante.
Haya, sawa, endelea na kazi.
Alafu sawa basi kuleta ule mzigo wako.
Ah, sawa, nimekumbuka, usijali. Sawa.
Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani mara ya sugu, nani mara.
Yes, baby.
Wow. How you doing?
I'm good.
Wow. How are you? So nice.
Thank you.
Vipi, mbona kama mguu wa kutoka?
Ah, ndo nilikuwa nataka kutoka hapa, kuna mahali nitaenda.
Ah. Sikuwa na cha kufanya ofisini. Nikasema walau nikasikiza mapigo ya moyo ya mpenzi wangu yanadunda vipi. Eh?
Karibu mpenzi wangu, muda wote unakaribishwa hapa ni kwako. Jisikie uko huru.
Uhuru huo ndio unanifanya nije muda wote. Unajua kuna sehemu zingine unajilazimisha tu nafsi, lakini moyo wenyewe unasema ni wapi unatakasika, ni wapi unajisikia mwashawasha. Eh? Mtoto mzuri wewe.
Nakuelewa mpenzi.
Na si uzuri wako tu, na yaliyomo yamo.
Ah, karibu.
Huyu ndo mfanyakazi uliyempata?
Eh, ndio. Nipata mfanyakazi hivi na siku kama mbili hivi. Nakuja kuomba kazi nikampatia, ndio huyo. Unamfahamu?
Samehe kaka.
Unasemaje?
Kaka nisamehe.
Semaje?
Samahani ndugu yangu.
Unaniweza si ndio?
Hapana kaka.
Unanifukuzia kwa sababu unaniweza eh?
No.
Sasa
Ah. Samehe kaka. Samehe kaka.
Jax Felix Fever.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na ingia mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa